Nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Okay, naitwa Salim, mtaani ya Ngong 111, route yenye ni yenyewe imekubalika. Hustle ni kama hii yenye unacheki hapa, eh? Tunapiga hustle kurauka hapa mandula nini denim, eh? Hii sasa njo A town yani Toronto, unaelewa? Okay, biz imekuwa tamu, nilianza hii biz like one year ago. Biz imeshika kurauka denim kuendea soko Gikosh pale kurauka, kutia bidii pia. Biz imechukua capital, siwezi sema ni capital mob sana vile, lakini kila kitu ni kung'ang'ana. Nilianza na capital ndogo na ikapik, nilikuwa nimepika kabisa, ilikuwa imeshika. Anza na kitu kama miti 15. Biz kashika tu hivyo. Hiyo ni kidogo sana baba, ni capital kidogo sana kwa sababu sasa inaleta inarudisha mara mbili ya hiyo stuff, unaelewa? Inarudisha mara mbili ya hiyo stuff, yaani kila kitu iko clean kabisa. Kuna ma youth group mingi sana, kuna masako mengi sana zenye wasee wanaingia, machama pia. Hata hapa soko tukiwa hapa mnapata mmeshikana, mnatengeneza at least chama pale jo ina boost juu hata biz ikienda chini wapata imeinuka tu kidogo. Hapa Catholic, hapa around hapa Ngong Township hapo Catholic ya Ngong main parish hapo kuna pia sako hapo, mnaingia mnapata mnainuana nyinyi wenyewe, unapata hii mambo jaba jo, hata ufikiri venye unaweza jinua, unaelewa? Ufikiri venye unaweza jijenga, yani unajua pia kuna future yani, na nature inaweza kuforce tu uone kila kitu venye iko. So unapata hiyo advantage ya chama, like biz ikienda chini pale unaweza enda pale kwa ile sako, wanakupiga booster kidogo, yani unaona, unapata umecheza vizuri sana, maneno iko safi. Lazima tukae chini wote tukubaliane, unaona, tuweke huyu msee, tuseme ni huyu, kama ni huyu tunamweka hapo, tuna imani na yeye, unaona, tunamwangalia hata venye vitu zake venye anafanya, unaelewa? Kama ni yeye tunasema ni huyo, tunasema anatusimamia, yeah. Pia tunachukua, kuna vitabu pia tunaandika, unaelewa? Hata mama ako hapa, so yeah, maneno safi. Tunapiga hustle kimoja, unaona? Like kila kitu inahitaji yani kujitolea, unajitolea yani unapata unafanya stuff huko umejitolea, unaona? Ile pesa yako kidogo unapata pale inaweza kusaidia. Hiyo unachukua jaba leo, kesho jaba, kesho jaba, hiyo ndio itakusaidia. Na hakuna kitu inaanzanga na capital mob. Kila kitu tu ni kujitolea, unaamua unasema kama ni leo nitaweka hii pesa, kesho niweke hii pesa. Ikifika hata miezi kadhaa umeanzisha stuff. Kwa sababu hata mimi sikuanzisha ati na pesa ya kupewa, ni ile kidogo nilikuwa napata, unaona? Napata pesa kidogo, naweka pale, kidogo pale, kidogo pale, na mwishowe ndio hii sasa. Matunda yake iko hapa, hata haiko mbali. Ukishakuwa committed na kitu na ujue hustle ni real, bas maneno yanakuwa safi. Ukishajitambua hivyo ndio sasa italeta hiyo pesa. Unajitambua, jua kusave, unaona? Jua kusave na ujue kuinvest kwa hizi vitu ndogo ndogo, unaona mtaani, unaona? Hizi ndogo ndogo tu. Kuuza sausage pia ni hustle, kuinvest kwa hizo vitu ndogo ndogo ndio kuja kujipata, eh? Umefika mahali, unaona? Mimi ndabiga best yangu hapa anaitwa Maima Mashimo. Mashimo anaitwa Mashimo. Nitapiga pia mamori wangu hapa. Kuna mzaya hapo Anduthi hapa na wabiga up wote, eh? Mzaya mahindi pale na big up hata wazito wangu pale juu kina Ken. Big up gari moja mbaya sana inaitwa Doa. Gari moja safi sana clean sana, eh? Inaitwa Doa ya mtaa 111.